Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Kama unafuatilia habari kwenye vyombo mbalimbali vya habari ikiwemo Ayo TV na millardayo.com, moja kati ya habari ambazo tumekuwa nazo tangu wiki iliyopita ni kuhusiana na maandamano ambayo yameitishwa na Chadema ambayo yanatarajiwa kufanyika kesho tarehe 24 ya mwezi wa kwanza mwaka 2024. Habari kuhusu maandamano hayo ilionekana kushika kasi zaidi pale ambapo mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila alipotangaza ya kwamba siku hiyo hiyo ya tarehe 24 ya mwezi wa kwanza mwaka 2024 utafanyika usafi kwenye maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam, akisema lengo ni kujiepusha na kipindupindu. Na alisema vyombo mbalimbali vya dola ikiwemo wanajeshi na polisi watahusika pia kwenye maandamano hayo wakiwa na magari yao, na hiyo ikaleta maneno zaidi kuhusiana na siku hiyo, wengi wakihusisha usafi ambao umetangazwa na RC Chalamila kama juhudi za kufifisha maandamano. Lakini jana mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila akazungumza na waandishi wa habari na akasema kama itatokea mamlaka zinazohusika kutoa kibali cha maandamano kwa maana ya jeshi la polisi wakaruhusu maandamano ya Chadema, basi usafi unaofanyika siku hiyo hautoathiri chochote kile, kwa sababu usafi huo sio wa kisiasa na wala hauhusiani na maandamano, bali unalenga tu kuepusha wakazi wa Dar es Salaam na magonjwa mbalimbali ya milipuko ikiwemo kipindupindu. Suala la maandamano likaendelea kushika kasi pale ambapo Chadema jana kupitia kwa mwenyekiti wao Freeman Mbowe aliposema kwamba wameruhusiwa ama wamepewa kibali cha kufanya maandamano hayo, na akawataka wananchi kuanzia wanachama wa Chadema na wananchi wengine wajiandae kwa ajili ya maandamano. Lakini baadaye kamanda wa polisi kanda maalum wa Dar es Salaam Muliro Jumanne akazungumza na kusema hawajaruhusu kwamba maandamano yawepo. Hadi kufikia jana alisema wamekaa na viongozi wa Chadema, wamewahoji na wamewasikiliza, lakini akasema bado hawajasema kama yafanyike na wala hawajakataa kwamba yasifanyike. Na akasema kwa sababu maombi ya kufanyika kwa maandamano kutoka Chadema yaliwasilishwa polisi kwa barua rasmi, hivyo na wao watawajibu Chadema kwa barua rasmi. Na alisema hadi kufikia leo tarehe 23 basi tutafahamu ya kama polisi wameruhusu maandamano yafanyike ama la. Sasa habari mpya ni kwamba jeshi la polisi limeruhusu Chadema kufanya maandamano, Chadema na wananchi wengine ambao wataungana na Chadema kwenye maandamano hayo, lakini limetoa masharti kadhaa ambayo wangetamani yafuatwe ili kuepusha uvunjifu wa amani. Hapa ninayo barua ambayo inatoka kwa mkuu wa polisi Kariakoo, Dar es Salaam, na ndo amesaini barua, na ni barua ambayo imetumwa kwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, na Chadema wameiweka kwenye ukurasa wao wa mtandao wa X, zamani Twitter, na nakala ya barua hii imeenda kwa mkuu wa wilaya Ilala kwa taarifa, lakini pia kamanda wa polisi Ilala kwa taarifa. Barua inasomeka kama ifuatavyo. Taarifa ya maandamano. Tafadhali husika na somo tajwa hapo juu na rejea barua yako yenye kumbukumbu namba hizo ya tarehe 16 mwezi wa kwanza 2024. Kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu zinazohusu taarifa za maandamano, hayatazuiwa na jeshi la polisi iwapo maandamano hayo hayatoleta uvunjifu wa amani ama kusababisha kutendeka kwa vitendo vya kihalifu. Kwa barua hii, viongozi wa Chadema na wanachama mnalo jukumu la kuzuia lugha ya uchochezi, kejeli zinazoweza kupelekea kutendeka kwa vitendo vya uvunjaji wa sheria, na mtalazimika kufuata utaratibu wa kisheria katika maeneo yote kwa kadri mtakavyoelekezwa na wasimamizi wa sheria, polisi wakiwa ni kiongozi katika eneo hilo mnalolitolea taarifa. Maandamano hayo yasisababishe uvunjifu wa amani, watu kuibiwa ama kuporwa, na yawe kwenye njia zilizokubaliwa. Taarifa yenu pia izingatie muda wa kilichoelezwa kwenye barua yenu, ikiwa ni pamoja na kutoanzisha mambo mengine ambayo hayamo kwenye taarifa iliyotolewa na polisi. Lakini pia aidha, ukiukwaji wowote wa masharti hayo utalazimisha jeshi la polisi kuchukua hatua za kisheria bila kusita ili kuzuia madhara ya kuvunjika kwa amani. Naamini msingi wa taarifa yenu utabaki kuwa ni kudumishwa kwa amani na utulivu uliopo nchini, anamaliza kusema mkuu wa polisi Kariakoo ambaye ameisaini hii barua, Kamanda Joseph. Hicho ni kitu ambacho wamekisema jeshi la polisi na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Wameweka barua hiyo kwenye mtandao wa X, zamani kama Twitter, na wameandika jeshi la polisi limetuandikia barua rasmi juu ya maandamano ya kesho tarehe 24 Januari 2024. Jeshi hilo limejiridhisha maandamano hayo ni ya amani na hayatoleta uvunjifu wa amani. Kwa barua hii jeshi la polisi limekubali kutupa ushirikiano katika maandamano hayo. Maandamano yataanza saa 3 asubuhi. Mwisho wa kile ambacho Chadema wamekisema. Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Naitwa Bakari Chijumba. Tuendelee kufahamisha kile ambacho kitajiri kuhusiana na suala hili la maandamano na masuala mengine mbalimbali ya kihabari hapa hapa kupitia YouTube yetu ya Millard Ayo. Usisahau kusubscribe kama bado hujafanya hivyo.